Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Anyway, niko live na Juacali.
Au sio, au sio?
Sijui kama unajua leo ni tarehe 12. Tuko na zingine siku kama moja hivi alafu tusherehekee siku ya wapendanao.
Siku moja tu.
By the way, kwa ufahamu wako, Juacali, what's Valentine's Day?
Worst.
What's yani inamaanisha nini?
Oh, nimesikia worst.
What's Usiogope, usije ukapanic tena.
Naweza sema Valentine's Day kwangu ni the moment umepata mpenzi. Kila siku ni Valentine's.
Okay.
Kila siku.
Ni siku ya wapendanao.
Kila siku. So isikuwe tu ni hiyo 14th ndio unafanya mambo tofauti, mambo ya ajabu.
Okay. Na unamsurprise.
Unashtua mpenzi pia mara moja moja.
Okay. Asili yake unafikiri ilitokana na nini? Kwa ufahamu tu wako. Kila mmoja na ufahamu wake. Origin yake unafikiri ni?
Yani hata sijawahi
Hujaifanya research.
sijaifanya research.
Wewe unajua watu wanapendana tarehe 10.
Yani mimi nilipata tu pa.
Watu wanapendana.
Lakini kitu najua si yetu, si ya Afrika.
Si ya wagenge. Si ya kale. Haikuanzia kale. Hii ina kweli aje.
Tunatengeneza yetu ya kale.
Okay, hebu niambie sifa tatu za mke wako, mpenzi wako, ambazo kila siku zinakufanya yani ukimaliza job, ukimaliza show, unataka kukimbia home.
Sifa tatu. Okay, na hope anasikiza, nilimwambia aanze kusikiza kutoka saa 7. Sifa tatu ni ananipenda, mimi nampenda. Ya pili ni mtu understanding. Unajua hii kazi yangu ni kazi iko na mambo mingi. Si nataka mtu iko na nguvu. Alafu sifa ya tatu ni mama watoto wangu. So hiyo yani ni sifa kubwa sana. Na mi mujaribu sana ku appreciate na kumwambia nashukuru sana alinipatia watoto wawili warembo sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera kwa hilo bana. Juacali anamsherehekea mke wake yani, na ametaja sifa zake tatu. Na unajua sio kila mmoja anaweza kuwa baba. Kuna wale ambao wanapewa majina tu baba lakini sio baba.
Yeah.
Kuna wale ambao una sifa za kuwa baba.
Kweli. Yeah.
Unajua. Wewe unafikiri mke wako kitu gani ambacho huwa kinampendeza sana na ashai kuambia? Amesifia nini sana ambao ashai kuambia, maybe by the way napenda kitu fulani sana na wewe?
Okay, naweza sema kama sina show tuseme weekends. Mujaribu sana kutulia, kucheza na watoto kwa nyumba. So nadhani ile interaction yangu na watoto wangu anapenda sana ile, we ni as much as uko busy sana, we ni baba, unajaribu sana ukipata ile time unakaa na watoto unakimbia kimbia nao kwa nyumba.
Baba. Aha. Okay. Kuna kauli ambayo inasema your children will remember you for your presence, not your presents.
Yes. Yes. No, your presence.
Unajua, nazungumzia vitu vile, kuna presence ya uwepo na presence ya zawadi.
Kweli, kweli. Yes. Yeah.
Watoto wako watakukumbuka kwa your presence, uwepo wako, kuliko your presence.
Yes. Very true.
Hata ukawaletea zawadi gani, hawatakumbuka kwa zile zawadi, watakumbuka kwa ule uwepo wapo.
Kama huko, unaona. Yaani hizo experience, kama experience ya tuseme kupeleka kijana wako kunyolewa. Unajua hizo ni vitu wewe mwenyewe ndio unafaa. Ndio akumbuke aseme, baba yangu alikuwa anipeleka.
Unafanya.
Kuna hizo vitu hizo.
Tafakari hilo mtu wangu. Juacali ndio mgeni wangu. Stand by. Juacali na mazuri kibao ambayo amekuletea, na pia bila shaka utapata nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwake. Muulize chochote ambacho ungependa kujua kutoka kwake, but cha msingi burudani ndio unapata kutoka kwa DJ Flash. Right, katika mpango wa Mambo Mseto round ikiwa ni ya tatu, mzazi William Tuva mzade, ama ukipenda Buda kama anavyosema kama anavyoniita Juacali.
Bu, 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 bu. Buda.
Buda.
Lazima
Hey!
bu.
Lazima ina power fulani.
Power, lazima iko na power.
Buda.
Ndio hiyo.
Noma sana. Anyway, nipo naye Juacali katika Mambo Mseto. Juacali ni msanii ambaye yani unaheshimika kwa sababu umeweza ukachangia pakubwa sana kukuza mziki wa genge.
Au sio? Yeah.
Yani mziki wa genge yani ni mziki ambao sasa hivi ukienda sehemu yote duniani ukitaja genge watu wanakuelewa.
Watu wanajua mziki ya Kenya hiyo.
Watu wanajua ni jua.
Ndio hiyo.
Eh? Unajua?
Ndio hiyo.
So mimi nina swali nitaka nikuulize. Unafikiri kwamba genge ndio sauti ya Kenya?
Wacha niseme ndio. Nilikuwa nataka kusema na sauti ndio watu ndio usikie hiyo jibu vizuri.
Waipate.
Hii ndio nadhani nasema hii ndio the true authentic Kenyan sound.
Okay. What makes you think kwamba hii ndio the true authentic Kenyan sound? Kitu gani kinakufanya ufikirie hivyo?
Kwanza ni Sheng. Sheng inachangia mahali pakubwa sana kwa sababu hii ni culture, yani ndio lugha yetu, yani ni lugha unique sana na Kenya. Alafu pia Kiswahili, alafu sound yenyewe tu, production, beats, yani ziko na Uafrika mingi sana. Yani ni ngoma ukicheza mahali kwa club mtu anaamka na katika, hata mzungu akisikia anasikia kitu ni tofauti.
Okay. Okay. Kwa hivyo genge ni sawa kusema kwamba genge ni matumizi ya sheng katika wimbo wote, ama genge ni style ya kuimba na beats pia?
Genge ni style, ni the whole sound, ni style, beat, vile unaimba juu ya hiyo beat, alafu na sasa Sheng sasa ndio
Inafanya iwe genge. Okay. Genge, ili uwe msanii ambaye unafanya genge lazima urekodi Calif Records?
si lazima.
Sio lazima.
Si lazima.
Kwa hivyo mgenge anaweza kuwa popote.
Popote, popote, popote.
Aha.
Unaona kama kina P-Unit wanafanya genge.
Aha.
Kuna wasanii wengi wanafanya genge.
Alright.
So yani si lazima, si lazima.
Okay. Sasa ili uwe unafanya genge lazima una rap, ama pia waimbaji wanaweza kufanya genge?
Unaimba mzee.
Unaweza imba genge?
Unaimba. Alasisi anaimba.
Eh?
Alasi anaimba genge.
Ehe.
Mtu kama Pilipili alikuwa anaimba genge.
Ah.
Flex alikuwa anaimba genge.
Okay.
Umenipata?
Sasa yani nilikuwa nimelost, lakini sasa nimeingizwa kwenye darasa.
Ndio hiyo.
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Mwalimu Juacali.
Umesahau kidogo.
Nilikuwa nimesahau kidogo mtihani ningefeli, lakini asante sana kwa kuweza kunipatia mafunzo ambayo ni muhimu.
Yeah.
Kwa wale ambao huelewi genge, nafikiri utakuwa umepata vitu viwili vitatu kutoka kwa Juacali.
Yeah.
Unajua. Je, unahisi kwamba genge ina uhai baada ya hata wewe kusema kwamba nimesalimu amri kwenye fani?
Iko na uhai kubwa sana. Yani mimi nikiretire kuna watu wengi sana huku chini wanataka kufanya genge na wanafanya genge. So genge iko mahali pazuri.
Okay.
Hata mimi nikiretire siku moja baada nimefika miaka 100, wengine wataendelea.
Aha. Wewe ni mtu wa 150.
150, habari ndio hiyo.
Na kwa sababu jinsi unavyokula unakula vizuri.
Buda.
Unajua ulaji wako unaweza kufanya usiishi sana. Anyway, ushaisikia wasanii wa Kenya wakijisema wanasema wanafanya bongo? Ushaikutana na hiyo? Msanii wa Kenya anasema mimi naimba bongo na ni Mkenya.
Wengi sana. Wengi sana, wengi sana.
Unafikiri kosa ni gani anaposema kwamba yeye ni Mkenya na anaimba bongo?
Kosa ni naweza sema kwanza ajaji discover, ajajijua. Unajua kama msanii kuna ile time mtu kuja anakuwa na, kwa kizungu vile wanasema, kwa lugha ya kizungu wanasema self realization. Ile unajijua, mimi ni Tuva, mimi ni mtu wa hii design, mimi ni hivi na hivi. So hawa wasanii bado hawajajijua bado, hawajajidiscover, hajajua yeye ni nani. So ndio mtu anaimba bongo, anataka kuimba reggae, anataka kuimba
Okay. Sasa swali niligeuze sasa. Unaweza ukawa Tanzania ama Uganda ukafanya genge?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kwa nini basi iwe rahisi kwa Mkenya kufanya bongo na bongo ni style ama ni muziki unaomaanisha Tanzania?
Unajua Kiswahili yetu, okay, tunaongea Kiswahili sisi wote, lakini Kiswahili yetu ni tofauti. Unaona, ni kama tu kizungu ya Amerika na kizungu ya British.
British. Very true. Aha.
Ni kizungu ndio, lakini ni tofauti. Yaani kuna maneno tunatumia, hawatumii, kuna vile tunaongea, haongei.
Aha. Aha.
Sasa unapata kina wetu wanataka kuongea, kuna words wanataka kutumia zile hawatumii kila siku.
Aha.
Unajua ukipata mtu wa TZ labda anasema Buda, utashindwa, ai Huyu
Amepotea.
ampotea huyu mbongo ache mchezo yake, unanipata?
Juacali, Juacali. Unajua wewe yani una mafunzo mengi sana. Lakini leo pia mwalimu ameingizwa kwenye darasa.
Ndio hiyo.
Maanake nimekuuliza maswali na umenijibu vizuri sana, eh?
Yeah.
Na nashukuru kwa hilo. Nitajie kama maneno mawili nifunze ambao siyajui ya Sheng, ambao unafikiri kwamba siyajui. Na unitafsirie.
Acha nikwambie moja tu kwa leo. Kuna moja inaitwa kuteveva.
Eh? Ngoja kwanza, ngoja nitafutie jingo. Leo tutafunzwa, mtusamee. Juacali the teacher, mwalimu mkuu katika chuo kikuu cha Genge East Africa. Mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Genge East Africa, Mheshimiwa Juacali, lecturer. Leo anatupatia lecture kuhusiana na maneno kadhaa ambayo anayatumia katika muziki wake genge. Unajua, umesema kuna neno ambalo umelitumia ambalo ni la genge, ambalo ni
Teveva, kuteveva.
Kuteveva. Kuteveva inamaanisha?
Kwa confused.
Eh?
Vile
Sasa unanipeleka mbio sana. Hebu umenipeleka mbio sana kuteveva.
sipeleki mbio. Kwa confused.
Niku inatokana na nini?
Si kama sahii labda tuko mtaani tuno Susan amekuja kutembelea pale Calif, anasikia tunaongea Kiswahili anashindwa, hawa watu wanaongea nini sasa?
Wanaongea nini?
Ndio hiyo sasa.
Kuteveva. Leo tumefunzwa neno moja la Kisheng, kuteveva. Juacali anasema kuteveva inamaanisha ni kuwa confused. Inatokana na nini? What's the origin of the word?
Origin, okay, sita kudanganya, sijui.
Lakini umeipata.
Sijawahi, yani hivyo ndio inamaanisha. Sijafuatilia kabisa ilitoka wapi. Lakini
Itumie katika sentence.
okay, nishaitumia.
Itumie sasa kivingine sasa. Yani sasa kama mbona unaimba fulani hivi, kama mbona unachana. Papa Nelson ame, yani kitu kama hicho. DJ Flash ame, yani?
DJ Flash alikuwa kwa club. Ana mix mangoma watu wakicheza. Baadaye kuna watu wameenda wamekaa chini. DJ Flash akateveva. Akatevevwa.
Akawa confused. Stand by inakuja na Juacali na mambo mengine kibao. Juacali na ngoma mpya kabisa ambayo atakuwa anakupatia na Juacali. Unajua kwamba hivi juzi juzi tu alikuwa amepewa hadhi, nilimpata amepiga suti na tai, utaogopa. Atakwambia kwa nini.
Nimejinyonga. Nilikuwa nimejinyonga. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Asanteni sana watu wangu ambao wamejaa kwenye Twitter na Instagram, yani wamecomment sana, yani wamepongeza, yani vile umewafunza lugha ya Sheng.
Lugha mufti.
Ni sawa tukisema kwamba wewe ni mfalme wa genge, Juacali?
Nadhani ni sawa.
Ni sawa. Unahisi kwamba unastahili kuvikwa taji kwa mfalme wa genge?
Nadhani ni sawa kwa sababu yani
Why?
nimefanya kazi mzee.
Why?
Nimefanya kazi.
Kama mfano?
Naweza sema nijitetee.
Jitetee bana. Tunataka kuvika. Jitetee. Nafaa kuwa mfalme wa genge kwa sababu
Unajua kazi, unajua kazi yangu ndio nitanitetea. Unajua mimi ni mtu niko na album 3, niko karibu kumalizia 4. Alafu dhani niko na hits mingi sana. Mingi sana. Nikianza kutaja hapa moja moja ndani tutatoka hapa
Sasa kesho.
kesho asubuhi.
Okay, kwa hivyo unakubali kwamba wewe ndio mfalme wa genge.
Habari ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Nafikiri umeweza kufahamu. Wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza kabisa nchini Kenya kuanzisha ile tamaduni ya kwamba corporate kusponsor msanii.
Yeah.
Wakati ulipopata deal na Motorola.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. So unaona hiyo ni ufalme mzee. Ama unasemaje?
Unafikiri corporate sasa hivi inaendelea imesaidia, imeweza kusupport zaidi ama wameshuka katika kusupport muziki wa Kenya?
Okay, pande yangu nadhani nimetia bidii sana mpaka nimefungua hizo mlango. Kwa sababu last year nilifanya kazi na Coke. Kwa sasa nafanya kazi na Guinness. So pande yangu bado corporate ako sawa.
Okay.
So yani hizo mlango kwa wasanii wengine, hizo mlango ni mlango ziko wazi.
Ni yao tu kubisha tu na nguvu.
Uko na kubisha. Juzi tu ulikuwa umepiga suti na tai ukiwa unakwenda kwenye shughuli. Waelezee wewe una majukumu fulani ulipewa juzi kati hapa pia.
Majukumu?
Kuna wakati ulikuwa umeenda, ilikuwa kampeni ya nini ile ulikuwa umeenda kufanya? Kuna shughuli ambayo ulikuwa umekwenda kuifanya.
Okay, kuna ni moja, tuko na initiative, yetu, tuko na initiative yetu inaitwa Ngarisha Initiative.
Yes, the initiative.
Mahali tunasaidia wale hawajiwezi.
Okay.
Especially watu wale kwa children's home ama street kids. Yani ile tuna collect manguo kutoka kwa public, wale watu wanajiweza kuna manguo tunazichukua, alafu tunazidistribute, tunapatia wale hawajiwezi.
Alafu mna That's awesome. That's awesome. So, leo kuna kazi mpya ambayo tunaizungumzia ambayo umefanya na Wyre.
Yeah.
Kwanza, kwa nini uliamua kurudia kwa Wyre?
Mbichi kwa Sheng ndio kazi mbichi.
Kazi mbichi. I say. Kazi mbichi. Haijaiva. Mwalimu amesema, samahani.
Unajua ukiicheza sasa itakuwa ukiachilia sasa ndiko.
Imeshaiva. Okay, so ingoma kwa nini uliamua kurudi kwake huyu mtoto wa kiume?
Unajua niliambia tukifanya Hadija, niliambia Wyre hii ngoma definitely hii ngoma itafika mbali. Kwa hivyo kuna siku nitakupigia simu urudishe mkono.
Mkono.
So hiyo siku ilifika nikampigia simu nikamwambia Wyre, oya, niko na kazi yangu poa sana, ningependa usikie. Akapitia studio akasikizia, akarekod chorus hapo kiapo pap, na tukafunga hiyo maneno.
Chapter ikafungwa. Ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa Vile Nasikia. Unajua vile sasa bana, sasa ni Valentine's nini nini.
All right. Inakaribia.
Lazima uambie mrembo vile unasikia, vile roho yake nasikia.
Ndio maana yake mtu wangu.
Au sio?
DJ Flash, drop it. Twende.
Hiyo.
Na ni bonge la tune ambayo unaweza kuisupport zaidi, unaweza kuisikiliza zaidi katika Mambo Mseto kwa kurequest.
Yeah.
Vile nasikia ndo nimeisikia mazee.
Habari ndio hiyo.
Vile unaisikia ndivyo ninavyoisikia. I say nanoga.
Ndio hiyo mzee, ndio hiyo.
So Juacali, mafans wako leo wameburudika sana by the way. It's like they had missed you so much.
Noma, noma. Pia mimi nilikuwa nimewamiss, pia mimi nimeburudika. Nashukuru kuwa hapa. Unajua hapa ni home manze. Yaani mnaweza ingia anytime mama.
Anytime, anytime.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Alright, basi maliza angalau kwa kuambia kitu kimoja ambao hawajui kuhusu. Hujaisema popote. Yaani leo ndo mara ya kwanza unasema. Yaani wamalize tu kuambia hii hamjui kwamba mimi huwa
Naweza semaje? Okay, mi napenda basketball sana.
kweli.
Sikia bwana.
Uko sure hawajui hiyo. Mimi mwenyewe najua.
Sasa nilikuwa najua. Yeye unajua?
Najua. Sema nyingine.
Gani ingine tena mzee?
Ukiamka huwa una angalia mpaka nakusaidia.
Mzee, hapa siwezi sema hiyo.
Anyway, last one kwa mafans, unawaambiaje mafans wako?
Okay, ningependa tu kuambia kila mtu, mafans wangu wa genge, mafans wa local music, mafans wa mseto. Yaani mimi nashukuru sana kwa hiyo support, yani mmekuwa na mimi kutoka nianze, nimekuwa ka 15 years saa hii.
Naam.
Album yangu ya 4 iko karibu kuisha. Nitakuwa naleta single lingine. Kwanza video vile nasikia itatokea hivi karibuni, single lingine itoke baada ya miezi kama 2 hivi, alafu album ianguke.
Right.
So yani shukran sana Tuva, Flash, big up sana Citizen, noma sana.
Right.
Mimi nashukuru na kila mtu ule anasikiza, nashukuru sana manzee.
Alright, asante sana kwa kuja Juacali. Ndio hivyo basi tunamaliza Mambo Mseto.
Au sio?
Shukran sana. Asante kwa Coca-Cola kwa kutuwezesha na kwa kufanikisha. Kumbuka tu kuburudika tunapoelekea kwenye mapenzi, yani likizo ya Valentine's Day. Unamkumbuka mpenzi wako, mzawadi hata na kinywaji cha Coca-Cola, mpatie jina lake, tafuta ujumbe wa hisia, patanisha mazetu. Patane kwenye Mseto East Africa inapotimia saa 10 kwenye runinga ya Citizen.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.